Mnabii ya uongo ametokea pale, anasema ati Mungu amemwambia ati Kasongo atakuwa tu term. Mimi nilimjua huyu Reverend Maina alikuja kunitafuta kwa muda mrefu sana, na mimi niko na ushuhuda ya kwamba yeye ni nabii ya ukweli. Mimi nataka niseme askofu wetu, mimi nasema pongezi Bishop Maina na Reverend Esther, pongezi kwa kutawazwa na kuongezwa ngazi ya uongozi katika kanisa letu la Kristo. Mimi nilimjua huyu Reverend Maina alikuja kunitafuta kwa muda mrefu sana, na mimi niko na ushuhuda ya kwamba yeye ni nabii ya ukweli. Huyu Reverend Maina ya UTC alinitafuta nikiwa naibu wa rais, akakuja akaniketisha chini, akaniambia Mungu amenionyesha unapangiwa njama ya kutolewa kwa ofisi, na kabla ya mwaka huu uishe utatolewa. Nikamwambia haiwezekani, nitatolewa namna gani na huyu mtu nimemsaidia juzi? Akaniambia huyu umemsaidia ndio anakupangia na amepanga, na Mungu amenionyesha itakuwa namna hiyo. Nikauliza atanitoa namna gani na lazima kura iende pale bunge? Akasema hapana, wabunge wote watapewa pesa, watakutoa. Nikamwambia lakini hata wakipewa wale ya nyumbani ya mlima hawawezi chukua pesa. Akaniambia hao wote isipokuwa wachache watakusaliti. Huyu Reverend akaniambia watakusaliti mapema. Nikamuuliza hata ile ya nyumbani mbunge ya Mathira nilimfanya MP. Akaniambia huyu atakusaliti na akutukane wakiwa na bibi yake. Huyu Maina, huyu Reverend. Kwa hivyo mimi akiwa mnabii, I bear testimony to his prophecy because I have seen it. Lakini pia akaniambia hata ukitolewa usijali, ndio utapata favor ya Mungu na ya raia. Na akaniambia within 1 year utakuwa more popular 10 times than when you are in office. And the same has come to be true. Kwa hivyo sisi tunapenda watumishi wa Mungu na sana tunataka manabii ya ukweli, kwa sababu pia iko manabii ya uongo, si ndio? Juzi nimeona Wakorino wameenda pale, mnabii ya uongo ametokea pale, anasema ati Mungu amemwambia ati Kasongo atakuwa tu term. Kwa jina ya Yesu, manabii ya uongo washi. Na Biblia imeandika vizuri kutakuwa na manabii ya uongo. Wale manabii ya ukweli wanajulikana, manabii ya uongo wanajulikana. Kwa hivyo tutaendelea kuwa na hawa, tutaendelea kuwa na manabii ya ukweli na wale ya uongo. Kwa hivyo Archbishop Harrison, tutulie kidogo. Kuna jambo moja umemwambia the new bishop, ukamwambia ile kiwango amefika, there are certain things he can no longer do. That is true. I also want to tell the leaders here, mimi Riggy G, pahali nimefika, there are certain things I love doing I cannot do. Mimi napenda kuingia kusikiza Mugithi. Siku hizi nikiingia kwa Mugithi kunaharibika.
Welcome once again, you are MIKEANN'S Reaction, and hope you are doing well wherever you are, my viewers. I salute you guys. For real, this far is you who supported me until nikafika mahali nimefika. So Rigathi Gachagua asema kwamba 2027 is ready to be in ballot as presidential candidate. Are you ready to vote to give Rigathi Gachagua votes to be the sixth president of Kenya? Watch, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like, and to comment.
Na hiyo niongee ndio Sifuna asikie. Na Babu Owino na Winnie Odinga. Mimi naitwa Prophet Maina wa OTC. Na hii mambo niliongea hata wakati Wa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na yale mambo inaonekana, mimi naona mambo kama nabii wa Mungu. Chama cha ODM kiko na kilio kikubwa sana, na msipojichunga mtakuja kulia, mtakuja kujilaumu nyinyi. Mimi nawaambia kama Prophet Maina wa OTC, nimekuwa nikitabiri na yale mambo nimetabiri, mambo mengine mmeyaona. Ile kitu ningewaambia Winnie Odinga, Sifuna Senator na Babu Owino, hebu chukueni huyu mzee anaitwa nani, Oburu, eh? Mchukue tu na mchukue mzee mwingine mmoja, mshikane, muende mtafute Uhuru Muigai Kenyatta, eh? Mkienda kumtafuta, kuna maneno atawaambia, ili hawezi akawaita awaambie. Muende mtafute Uhuru Muigai Kenyatta. Na kuna watu wanaongeanga, sijui kama viongozi wa ODM wanasikizanga hawa vijana wanaitwa, huyo anaitwa Nuru Okanga na huyu mwingine anaitwa Omos. Eh? Omos hour, one hour. Eh? Hao watu kuna kitu wanasemanga na watu wanawadharau. Na ndio saa zingine unaona wanaongeanga na makasiriko, wako na uchungu kama vile walikuwa wanapigania baba. Eh? Si walikuwa wanamuita baba Raila Odinga. Eh? Sasa hao vijana kuna kitu wanajua, na hii maneno mnasikianga wakiongea ODM, nawaambia mbele za Mungu, tokeni huko muko na mtakuja kujilaumu. Kuna kilio kikubwa sana kiko mbele yenu. Sifuna mkiwa na Babu Owino na Winnie Odinga, musiwachilie hiyo chama. Na mimi mkitaka nikuje, mkinipatia appointment nikuje, nitakuja kuwaelezea kila kitu. Na hiyo njia mmepita, nawaambia mtakuja kulia na chama ya ODM itakuja kuisha, itakuja kuisha. Nawaomba tafadhali, mimi hakuna chochote nataka, msinipatie pesa, hata msiniwekee gari mafuta, lakini mahali mumeelekeza hiyo chama ya ODM mumeelekea kuisha. Nawaombea Mungu sana. Tulikuwa tunampenda Raila sana sana sana, hata ni vile alikufa kabla sijafika kwake. Nilikuwa namtafuta na nilikuwa najua nitafika, lakini kwa bahati mbaya ikakuwa hivyo. Endeni mtafute Uhuru Muigai Kenyatta. Mkifika kwake kuna maneno atawaambia. Mkisikia ile maneno itawasaidia. Mkikataa muende na njia zingine. Na mimi siwaambii hivyo ati ndio muunge wa Korino, sorry, wa Kikuyu mkono kwa siasa zao. Hapana. Hata Uhuru hatawaambia hiyo ati kujeni tushikane. Hapana. Lakini Sifuna, ningependa sana kuonana na wewe. Babu Owino, ningependa kuonana sana na wewe. Na nimekuwa nikiongea hata wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta. Na mimi ndio nilisema Raila, hiyo siku hiyo wakati nilipigwa na mawe pale sio Country Bus, pale BS, bus station.
Bus station, yeah.
Nikizunguka na nikiwa juu ya Nissan nikisema Uhuru watakuja kushikana na Raila. Na ujue wakati ule nilikuwa nasema ni wakati kulikuwa na vita mbaya sana ya pande ya serikali na opposition. Sasa vile nilizunguka nikisema town, nikapigwa na mawe. Wakati nilipigwa, sikumaliza miezi miwili, ni kama mitatu hivi. Mungu akasema ile serikali itakuja ya Ruto, bado watashikana, muache kupiga Uhuru kwa sababu ameshikana na Raila. Kwa sababu hata hiyo video iko. Kwa sababu hata Ruto watakuja kushikana na Raila. Lakini Ruto Raila atamaliza. Unaona? Watu wakanitukana, wakanitukana wakati walishikana na Uhuru. Hata wengine walikuja kuniambia pole kwa sababu walipiga gari yangu na mawe na speaker, wengine wakaiba maspika. Wakati walishikana na Ruto wakasema hii kweli Prophet Maina kuna kitu anasema hata wa leo. Mimi sio Mjaluo. Mjaluo ni Mkenya. Mjaluo ni mtu kama ule mwingine na ako na haki yake hata vile hivyo ameenda, lakini Kuna njia mnaenda na hiyo. Huyu mzee anaitwa nani? Oburu. Jichunge sana Oburu, mimi nakwambia kama nabii, mimi nakwambia kama nabii Prophet Maina wa UTC, hiyo njia umepitia hiyo hiyo utakuja kulia na utakuwa umepoteza watu wenyu, eh? Sijui itakuwaje. Mimi nawaomba kama mnaweza enda kwa Uhuru Muigai Kenyatta, endeni. Pia mkitaka kuniona niwaambie, mimi sitaki kitu mnipatie. Mkitaka kusikia Mungu alikuwa amesema nini 2020, 2020, 2021, kwa sababu nimekuwa nikiongea 2020, 2021 hivyo, hiyo mambo yote nimesema. Kwa hivyo Winnie Odinga, usikubaliane na haya maneno, na mimi nasema kama nabii wa Mungu, mkikubali niko tayari, mkikataa mtakuja kuyaona. Hata mambo mengi nimekuwa nikisema, nimeisema, nimeisema, nimeisema. Unajua hata Winnie ajui kama tulikuwa tumetabiri hao watu wakishikana kuna kitu itakuja kufanyika. Si imefanyika? Na mimi nilikuwa naombea baba sana, na wakati Mungu alisema sasa imefika hapo, mimi nikapeana ujumbe, hata ikumaliza wiki, ikumaliza mwezi moja. Kwa hivyo ni vizuri kusikianga sauti ya Mungu na Winnie ukubali kuongozwa na Mungu, na kwa sababu ile ujuzi baba yako alikuwa naye isipotelee tu hivyo bure, eh? Kwa sababu kuna mambo unajua wewe ni mtu mdogo, na tukitaka Kenya yetu kusiwe na vita, watu wasipigane, wacha tuache hiyo tu, sababu sijui niseme nini.
Hey, najua hiyo message imewafikia. Watakutafuta.
Hata kule mambo ingine ambayo tunafanya saa hizi, Kenya haijakuwa na any single case of Ebola hata moja tangu mambo ya Ebola ianze miaka yote. Ebola huwa inaanzia kule DRC, ikianza kule Uganda wanafunga mipaka, Rwanda wanafunga mipaka. Hakuna siku Ebola imekuwa Kenya hii. Saa hizi Amerika wanalazimisha Kenya kwamba wale watu ambao wana Ebola wazungu wawekwe ndege watoke DRC wakuja wawekwe wapi? Hapa Kenya. Na sisi tunakubali. Yaani mipaka yetu imekuwa tu ni wazi, na unapata mtu ana insist kabisa, why you bring Ebola to Kenya? Nchi ambayo hata malaria peke yake imeshinda sisi. Wamama wetu bado wanakufa wakijifungua. COVID-19 imetusumbua kweli kweli, watu wamekufa. Hata nyinyi mnajua watu ambao walikufa kwa sababu ya corona. Juu ya hiyo, with the dilapidated health system, mwataka kuleta mambo ya Ebola hapa Kenya. Ebola ni ugonjwa ambao ni infectious disease, ni communicable disease, sio kama kansa ama pressure ama ugonjwa wa sukari, ni kama homa. Mtu akikohoa tu hiyo makamasi kurukie wewe, umeshikwa na Ebola. Na ukikuwa na Ebola unamwaga damu kwa mwili wote, kila mahali, kwa masikio, kwa mapua, kwa mdomo, hata kule mahali unakojolea unatoa damu. Pana ugonjwa wa mchezo, na inakuua very fast, within 2 weeks umeenda. What reason does this government have? One reason moja tu ambayo wako nayo kusema kwamba quarantine ya Ebola ifanyike katika taifa la Kenya. And as a country, how are we going to benefit? Our borders are sovereign. Lazima tulinde mipaka. Uganda imefunga mipaka na DRC kwa sababu ya Ebola. Sisi tunafungua mipaka. America in terms of healthcare wako light years ahead of us, miaka mingi mbele yetu. Mbona watu wasipande ndege kutoka DRC wala America waende kula America? Hiyo sisi tunakataa. We are rejecting it in total. Na tunataka serikali ifuate court order ambayo imesema. Sasa wanataka kupeleka ile kituo katika jeshi kule Laikipia huko. That goes to cause a mutiny. Maana pia wanajeshi ni wa Kenya. Ni vitu kama hizo ambazo tunafanya tunalalamika. We don't just talk for the sake of talking.
Mimi nitaungana na Wakenya wenzangu Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Martha Karua, Justin Muturi, Cleophas Malala, Senator Ole Seki, Mohamed Ali, another Kenyans of goodwill, Edwin Sifuna, Babu Owino, and Together, together we shall liberate our country. We have no other country.
Why do you want to play with the minds of Kenyans? Why do you introduce the tax on transportation of sugarcane? Why do you introduce taxation on 16% on bread? You want to attract the emotion of the Kenyans and you retreat, but then you have another agenda on that. That's why, Mr. Speaker, sir, I want to ask this House that now we cancel all this bill, we go back to the budget, we start now from there, we see we cut off, and then we start from the scratch. But this matter of bringing another new finance bill when the Kenyans are still struggling with the previous finance bill.
Salasya.
Mr. Speaker, sir, I want to rise to oppose this finance bill on the following grounds. Number one, I think there is a very big problem in this nation. And you will note that when we did the finance bill of 2023, you noted that even the KRA couldn't be able to raise the amount that they had targeted of about 270 to around 3 billion. But as members of the Kenya Kwanza, they have accepted that to move on and even bring the new amendments without asking serious question, why did we not collect enough money during that particular period? Another question that these members of parliament of Kenya Kwanza are not asking themselves is that the timing of this finance bill is not good, and it's not showing a good picture to this nation. And you have seen the president of Kenya moving all over the world, trying to bring the investors here. But you will realize that whatever is happening in this country is being carried viral to the entire world. Is saying that Kenya is a country that cannot be predicted when it comes in terms of the taxation. Members of parliament today, as we are here, you have noted that most of the people there, they are not happy. And we are elected by those people to represent them. By coming up and even bringing and even going ahead and taxing more tax, bringing more taxation on digital content creators. And that is the only area that most of the young people who does not have the job opportunities, they are lining there. It is very much unfair. I think it is high time that we need to go back to our budget that we made as members of parliament. You will realize that as members of parliament, we did not scrutinize when the president said that we should live within our means. Indeed, even the parliament, and I want to thank the speaker and even the clerk of the National Assembly, they made us today, we are not traveling across the world the way we used to go and learn. But today, you see, even the budget of the parliament is only 400 million and something. But you see, the office of the cabinet, prime cabinet, is about 1 billion plus something. The office of the deputy president, 4 billion. The office of the president, 4 billion. The State House, 7 billion. Is that is what we say that we should live within our means? Members of parliament,
Order, Salasya, there is a point of order from the chairman of the committee. Yes, Chairman. What standing order?
Honorable Speaker, I rise on standing order number 91. And is it in order, Honorable Chair, Honorable Speaker, for my good friend, and I hate to interrupt him, the Honorable Salasya, to mislead the House? And Honorable Speaker, one of the reasons why there has been a lot of noise, especially on media platforms, is a misconception there is a taxation that is being introduced on digital, on content creators. Clause 7, Honorable Speaker, because we would like to put this matter to rest, page 555 of the bill talks about where a resident or an unresident person, being the owner or operator of a digital marketplace or platform, makes or facilitates payment in respect of digital content monetization, goods, property, or service. The amount therefore shall be deemed to be income which is accrued or derived, which is accrued in or was derived from Kenya. This is targeting the big tech companies in the digital platforms that generate their income from Kenya without paying a cent. We have institutions like Netflix, like Google, like Facebook. They generate income here, but don't pay taxation in this country. So this taxation is them paying for the income they generate from Kenya, not the people that generate income from those particular platforms.
Thank you.
Salasya.
Mr. Speaker, I was just trying to highlight some of the things that has created a lot of emotion. And you will realize that the Kenyans, the way this country is being managed, it is being managed in a, is like a something, just something else. Why do you want to play with the minds of Kenyans? Why do you introduce the tax on transportation of sugarcane? Why do you introduce taxation on 16% on bread? You want to attract the emotion of the Kenyans and you retreat, but then you have another agenda on that. That's why, Mr. Speaker, sir, I want to ask this House that now we cancel all this bill, we go back to the budget, we start now from there, we see we cut off, and then we start from the scratch. But this matter of bringing another new finance bill when the Kenyans are still struggling with the previous finance bill is like we members of parliament, we are doomed. We are doomed. Members of parliament, we are doomed. I'm telling you, we are doomed. Watu wa Kenya Kwanza, mmenisikia?
Honorable Salasya, there is a finance bill each and every financial year. So even next year there will be a finance bill. The following year there will be a finance bill. So it's good for you to know that as well. It's just I'm informing you. Yes. Honorable Justice Kemei.
Thank you, Honorable Speaker, for giving me the opportunity to be able to add my voice on the finance bill. Honorable Speaker, my patience was being tested.
Speak with a little life, Justice.
Yeah. Honorable Speaker, I was saying my patience was being tested, but at least I've gotten the opportunity. I've been here, Honorable Speaker, from 9:30, and it reminded me...
Justice, Stop complaining. I've been sitting here from 9:30 as well.
Thank you, Mr. Speaker. On the onset, Mr. Speaker, I want to say I support the finance bill. And I do so, Mr. Speaker, without fear or favor. Ever since the finance bill was published, Mr. Speaker, the people of Sigowet Soin constituency have engaged me. I have responded to all their concerns, and I'm happy, Mr. Speaker, that the recommendations of the Finance Committee do indeed address many of the concerns raised by the people of Sigowet Soin constituency. In particular, Honorable Speaker, they were against the 16% VAT on bread. They were against 2.5% on motor vehicles. They were against 18% on edible oil. They also told me, Mr. Speaker, to oppose the 18% duty on 18% tax on financial services. Now that most of those concerns, Mr. Speaker, have been addressed, I want to say I do support the bill. And in particular, Mr. Speaker, this is where we will get money under CDF to be able to support our people, and especially to have increased bursaries so that children from poor families can be able to get their education. This is where, Mr. Speaker, we will get money for rural electrification. If there's a pet topic that I do discuss with the people back home at any given time, is something called the last mile. Mr. Speaker, the amount of 50 million shillings given to each constituency under the last mile program will go a long way in making sure that our people get electricity. Mr. Speaker, in addition, the people of my constituency do grow cane. They've got arrears at Muhoroni Sugar Company, arrears at West Kenya, arrears at Chemelil. And Mr. Speaker, in this budget, we now have money to be able to pay farmers the arrears which has been there for a long time so that they can be able to get their money, which has been held by these companies for a long time. I hope, Mr. Speaker, we'll also get some money so that the workers who have been working in these companies can be paid their arrears. And Mr. Speaker, finally, I want to address one issue which was raised by the people. It is on the issue of the JSS. Mr. Speaker, there is money now in this finance bill which will make sure that the JSS teachers in this country who have been working or under the internship program will now be taken on board as permanent and pensionable.
But I want to make a point to TSC. Those teachers who went on strike, Mr. Speaker, should
Wewe Methu, ukiona mtu ameanza kuongea kuhusu post-election violence, inamaanisha yani akili yako imeisha kabisa. Sasa unafikiria namna ya kupata sympathy ukijaribu kuleta mambo ya post-election violence. Mambo ya post-election violence, Methu, sio kitu ya kuongea juu yake. I think hata wewe ulikuwa shule, you don't know exactly what happened. Funga mdomo kabisa na ukuwe na akili. Post-election violence ni vitu tulisahau, haitaifanyika. Usiai kuomba mashetani kama hiyo, na uinue siasa yako kidogo, na uache ujinga, na upunguze ndevu. Nafikiri hiyo ndio inaharibu hiyo kichwa yako hiyo, unakaa mjinga. Post election violence sio kitu ya kuongea kuhusu Kenya yetu. Tuongee kuhusu mambo ingine yote, fanya siasa kuhusu mambo ingine yote, tumia ujuzi yoyote kwa walakolau yenye unaweza, lakini don't bring mambo ya post election violence. 2007, 2008 tulisahau, na Mungu ako mbele yetu sisi wote. Hiyo ujinga uwache. Wewe ni mtu bloody fucking.
From the outset, we want it to be publicly known that any violence, destruction of property, and loss of life in Mount Kenya region is state-sponsored. The chief financier of this scheme is the Cabinet Secretary for Interior, Mr. Kipchumba Murkomen, and the PS for Interior, Mr. Raymond Omollo, while the executor is one Mr. Moses Kuria. We want to remind Mr. William Ruto a simple story of the former president of Liberia, Mr. Charles Taylor. He is still serving a 50-year jail term in a British prison following his involvement in civil war in Sierra Leone for crimes against humanity, including murder, rape, among others. To Mr. Moses Kuria, Mr. Kipchumba Murkomen, Mr. Omar Hassan, Mr. Raymond Omollo, be reminded of Rwanda's Félicien Kabuga. Kenyans have not forgotten the 2007-2008 post-election violence. Mr. William Ruto, the then Eldoret North MP, crafted a 41 versus 1 narrative to isolate the people of the Mount Kenya region. We remember that over 1,300 Kenyans lost their lives.
Okay, welcome, ladies and gentlemen, and hope you have watched the video. So let us proceed with our reaction, guys. Guys, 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 let us talk fact. Umeona? Wacha tuongee ukweli. Nataka nikupee watu wanne. So in those four people, choose the best one 2027 to be president of Kenya. Number one, Edwin Sifuna. Number two, Rigathi Gachagua. Number three, Martha Karua, of which is 50-50. Okay, wacha tutoe Martha Karua na tuweke Kalonzo Musyoka. Then number four, Kisii. Twende Kisii. Kisii ni nani? Matiang'i Fred. Then William Samoei Ruto. Hawa watu wanne, tutoe William Ruto because William Ruto ni, yani hiyo ni sure atakuwa kwa ballot paper comes 2027. Tubaki na opposition, those two horses, because umeona huyu ambaye ni Rigathi Gachagua amesema kwamba yeye ako ready kusimama, yeye ako ready kung'oa William Ruto kwenye mamlaka, na akasema anyone mwenye ataungana na yeye ni yule mtu ambaye ni adui wa William Ruto. Waswahili wanasema kwamba adui wa adui yako ni rafiki yako. A friend of your friend is enemy of your enemy is your friend. So if Rigathi Gachagua yupo tayari kusimama, tuelezane ukweli, William Ruto atapita asubuhi na mapema. Tuongee fact. Why? Because Rigathi Gachagua is a good leader, hapo mimi sijakataa. But the problem yenye Rigathi Gachagua ako nayo ni moja. Rigathi Gachagua ni tribalism. Nielewe, wacha, allow me to say that. Rigathi Gachagua ni tribalism. Since Rigathi Gachagua akuwe impeached, Ni wapi ambapo Rigathi Gachagua ameenda akakosa kutetea mlima? Without knowing, Kenya sio mlima peke yake. Kenya is a big country. Kenya is a democratic country. Kenya is a country that can hold those things. Umenipata? So how comes ukwetu wewe your first agenda, don't play with Mlima Kenya, don't usiguze Mlima Kenya, usifanyie Mlima Kenya, usie Mlima Kenya. What about Mount Elgon? So Kenya ni kubwa, na ukiangalia the difference between Rigathi Gachagua na Edwin Sifuna utapata kwamba Edwin Sifuna asilimia yake ni kubwa kukompea na Rigathi Gachagua. Kwa nini? Edwin Sifuna amekuwa na muda kidogo tu, na utaona ya kwamba ametembea sio Kenya nzima, lakini kila mahali ambapo amefika amekubaliwa. Tuanze na kampeni yake ya kwanza aliyoifanya. Aliifanya wapi? Busia County. Na tuliona kwamba watu walijitokeza wakawa wengi mithili ya siafu na wakawa wamemkubali. Kampeni yake ya pili akapeleka wapi? Kakamega, ambayo pia watu walimkubali, akawa kwamba anazidi kupata umaarufu. Kaunti ya pili akapeleka Tononoka. Unaona, akawa anazunguka each and every time, hajakatalia wapi kwao Western, kwamba achokore Western yote, no. So Rigathi Gachagua, if you want to be in ballot paper comes 2027, don't protect Mount Kenya only, protect country, the all country at large. Kenya ni kubwa na Kenya ina watu wengi. Kitu cha pili tuangalie Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, that guy is a qualified by the ako na ile qualification of being a leader, but the problem is one. Kalonzo Musyoka ni muoga, haezi toka, hajui kutoka kwa ground kutafuta kura, na Kenya saa hii inataka ujitokeze ndiposa upate. Wa pili, Fred Matiang'i alipotolewa kule ambapo alikuwa akaresign kazi yake, alikuja akiwa na one agenda. Gen Z imemkubali, Gen Z imemchagua, Gen Z inamtaka. Akakuja akaona waves zimemkubali, akakuja akaingia kwa hizo waves, akaanza kuforce, na alipoona kwamba we siasa si wizara akaona arudi nyuma. Aliporudi nyuma akarelax. Nani aliyebakia? Nani amebaki? So Kenya inataka yule mtu ambaye ana force kitu. Martha Karua automatically tuseme kwamba yes, pia ni mzoefu wa siasa, yeye pia amebobea kwenye siasa, lakini kwa hakika Martha Karua, William Ruto, yes, William Ruto ataweza. So mimi naweza sema hivi, opposition, kama they will come up together, reason together, think together na watoe one person strong, William Ruto atakuwa atatetemeka kwa sababu atajua kwamba punda iliyotoka ni punda ile strong, iko tayari kubeba mizigo. Na ndiposa ukiangalia statement ya William Ruto anasema kwamba last time alishinda Raila Amolo Odinga with 200. This time anataka washinde na 3 million. Hizo 3 million zitatoka wapi? Zitatoka kwa opposition kama watajicontradict. But kama wata come up with one basket na wamwage zote, vitakuwa ngumu. What about your opinion? Are you agree with Rigathi Gachagua to be a president in Republic of Kenya? Comment, react, comment on it, subscribe and like the video. Thank you as you are doing so.